Au kwa jina la kazi inaitwa SHAP. Kwa kweli masuala ya uhaba wa kitu huwa mara nyingi unazalisha kitu tofauti na hali halisi unayofikiria. Na uhaba huwa mara nyingi unapowekewa masharti makubwa, basi unaweza kuzidisha zaidi kuliko hali halisi iliyopo. Kwa maana inaweza kuzidi bei zaidi kuliko hali halisi iliyopo. Lakini katika mazingira ambayo yapo kuanzia miaka ya 79 tuko hapa sokoni mpaka 85 wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, anamaliza muda wake, anamkabidhi Mwinyi kijiti cha kuongoza nchi hii. Mwinyi akasema ruksa kuuzwa mchele, kuuza vitu vyote wauze tu watu bila bei yoyote inayokubalika, bila bei yoyote iliyopangwa. Wananchi wakauliza, sasa si watauza bei kubwa zaidi wakati hajaruhusiwa? Walikuwa wanauza bei kubwa. Wakasema watauza bei kubwa zaidi, Mwinyi akamwambia hatauza bei kubwa zaidi. Na kweli bidhaa nyingi zikaruhusiwa, zikawa zinakuja kutoka mashambani, kutoka viwandani, zikawa zinauzwa pasipo bei maalum, na hiyo ikasababisha kwa wakati mwingine bei zikashuka sehemu nyingine kwenye bidhaa ambazo zinaonekana nyingi, na bei zikapanda kwenye bidhaa ambazo ni chache. Kwa hiyo swala likaendelea hivyo, na hata sasa hivi serikali naona imeweka msisitizo kwenye sukari, lakini sukari kama sukari inapokuwa chache hakuna njia, kitu kichache kinajipandisha chenyewe. Sasa kwa sababu ni sheria za serikali, lazima watu watii, wadimu. Mfanyabiashara afa wafanyabiashara wakubwa, hii sukari inafikia kwenye mikono yao na wanataka faida. Kwa hiyo utoaji wao, manake ninapokuambia kwamba miaka hiyo ambayo ilikuwa ya muasisi wa taifa hili, kulikuwa kuna utaratibu kwamba sukari inapitia ugawaji, inapita kwenye maduka ili ifike kwa mwananchi kwa bei iliyokusudiwa. Lakini sasa hivi sukari inapita kwa wafanya biashara ambao bado wenyewe wanataka biashara iwe na faida. Kwa hiyo moja kwa moja faida wanayoitaka wanaipataje? Pengine sukari imekuja nyingi lakini imefichwa ili ije kidogo kidogo auze katika hali ya faida. Na hilo kwenye biashara ni jambo linalowezekana. Mtu anaweza kuzuia mali hata tani 200, watu wenye uwezo huo nao wanazuia ile mali ili isionekane kwenye soko, auze kwa bei iliyokuwa kubwa. Na hilo ndilo ambalo linaweza kufanyika, na sehemu nyingi imeshatokea kwenye simenti, kwenye sukari, vitu vingi vilivyoadimika. Watu wengine walikutwa na mali kama hizi. Sasa kama serikali waangalie sukari wameipeleka wapi, kama tani zote zimekuja, kama wamepewa wagawaji, kwa nini hakugawa sukari ifike watu wapate kwa bei elekezi? Lakini bado sukari mpaka leo ninapokuambia, kama itawekwa sukari ya bei elekezi Dar es Salaam hapa, hata mimi kama ipo nataka, maana nyumbani kwangu bado sina sukari, lakini bado bei elekezi hakuna. Ili nikipata sukari kwa bei sio elekezi, mradi nikanywe chai, basi nitachukua kutokana na bei hiyo ambayo nitaweza kupata sukari hiyo. Lakini bado kama serikali imeleta sukari tani zote hizo, basi waifuatilie iko wapi. Lakini kama huko haijafika imeenda wapi? Mpaka huko bado tunanunua sukari bei kubwa. Na kama tunataka kutembea tuangalie, je, kuna duka lolote linauza sukari bei elekezi? Kama lipo, kwa nini mtu akanunue bei kubwa? Kama bado kuna mtu anauza bei elekezi, kwa maana mtu hawezi kwenda kununua bei kubwa. Tuangalie madukani sasa hivi sukari ile iliyokuja kwa bei elekezi ipo, na kama haipo imeenda wapi? Manake tusije tukapewa vitu ambavyo baadaye tunagombana sisi kwa sisi, wakati hao wanao tuelekeza bado wanajua sukari inaenda wapi. Sukari kama imekuja tani walizotangaza waziri mkuu, bado sasa hivi sukari isingekuwa katika hali kama hizi ambazo tunazo, lakini tujue maduka gani yanauza. Anatuambia kitu ambacho sio sahihi. Kama imekuja tani zile, hatuioni mtaani, imeenda wapi? Aifuatilie ili atupe majibu sahihi kutokana na jambo hili. Lakini ukweli bado umebaki pale pale, sukari bei elekezi Dar es Salaam haipo kabisa. Kitu kinapokuwa adimu, mfanyabiashara afa wafanyabiashara wakubwa, hii sukari inafikia kwenye mikono yao na wanataka faida. Kwa hiyo utoaji wao, manake ninapokuambia kwamba miaka hiyo ambayo ilikuwa ya muasisi wa taifa hili, kulikuwa kuna utaratibu kwamba sukari inapitia ugawaji, inapita kwenye maduka ili ifike kwa mwananchi kwa bei iliyokusudiwa. Lakini sasa hivi sukari inapita kwa wafanya biashara ambao bado wenyewe wanataka biashara iwe na faida. Kwa hiyo moja kwa moja faida wanayoitaka wanaipataje? Pengine sukari imekuja nyingi lakini imefichwa ili ije kidogo kidogo auze katika hali ya faida. Na hilo kwenye biashara ni jambo linalowezekana. Mtu anaweza kuzuia mali hata tani 200, watu wenye uwezo huo nao wanazuia ile mali ili isionekane kwenye soko, na yote yule ambaye ataonekana anauza kwa kupingana na serikali, sasa huyo anataka kitu tofauti na serikali, jambo ambalo litakuwa sio jambo jema, kwa sababu serikali ni serikali na ndio yenye sauti ya kuweza kupanga mambo katika nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado sukari kama uhaba wake ulivyo, basi thamani yake itakuwa kutokana na uhaba wake. Na mpaka hivi sasa kama kuna mtu anaweza kuweka sukari shilingi 3200 bei elekezi ya serikali, basi foleni yake inaweza kufika Makumbusho.
Kwa sababu bado watu wanahitaji sukari kwa bei ya chini, haipo. Sasa mtu akipata kilo zake 10, 15, basi atauza bei zaidi ya hapo ili aweze kutoa huduma. Kwa hiyo hili ndio ambalo ningetoa maelezo, naona niishie hapo.